Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili ya kituo kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na maradhi mbalimbali na wengine wamekata tamaa kwa sababu yawezekana wamekuwa wakizunguka huku na kule na bila kupata msaada. Tukushauri kama umeteseka, umekata tamaa, basi ufike kwenye hospitali ya rufaa ya tiba asili ambayo ni Song'wa Traditional Clinic. Tunasema ni ya rufaa ya tiba asili kwa sababu changamoto nyingi tumekuwa tukizitatua, hasa ambazo zimeshindikana sehemu mbalimbali, zikifika kwetu zinatatulika na watu wanaweza kupona. Na Song'wa Traditional Clinic inapatikana karibia Tanzania nzima na Zanzibar na nje ya Tanzania kama Zambia na Kongo. Lakini pia Song'wa Traditional Clinic unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii na pia unaweza kutembea kwenye website zetu kama unavyoona zinavyo display pale, utapata elimu na kujifunza mambo mengi yanayopatikana Song'wa Traditional Clinic na uwezo wa kituo hiki ambacho ndio kituo kikubwa Tanzania chenye uwezo wa kusaidia mambo mengi. Kuna watu wamekuwa wakiteseka na tatizo la kisukari. Kisukari unaweza ukipata kwa kutokana na historia ya kifamilia, lakini pia sukari unaweza ukaipata kwa sababu ya lifestyle ya maisha ambayo unayoishi mwenyewe. Lifestyle ni namna gani? Lifestyle ni namna ya maisha unayoishi, aidha kula vyakula vingi ambavyo vya mafuta, vya protini kwa wingi, ambazo kupelekea kama mnene kupita kiasi, ambayo inaweza kupelekea mafuta kwa mengi na kuziba kile kikongosho kikashindwa kufanya kazi, na mwisho wa siku kongosho linaposhindwa kufanya kazi, basi unaingia kwenye hatari ya kupata sukari. Lakini historia kivipi? Historia ya kifamilia, kama kuna changamoto katika familia, watu wenye changamoto ya sukari, basi unaweza kujikuta umeingia kwenye historia ya kupata tatizo la sukari. Lakini tunapozungumza tatizo la sukari, ni tatizo la kongosho kushindwa kufanya kazi yake ya kuzalisha homoni ya insulin, ambayo homoni ya insulin kazi yake ni kucontrol sukari kwa mfumo ambao Mungu ameuweka. Kwa hiyo kongosho likishindwa kufanya kazi, maana yake insulin inakosekana. Na insulin inapokosekana, maana yake sukari inaingia nyingi mwilini, hakuna wa kuizuia. Na inapoingia nyingi, ndipo mtu anaanza kusikia miguu inawaka moto, miguu kufa ganzi, kusikia vichomi vichomi, kuwashwa mwili mzima, kukosa nguvu, unapotembea kidogo unachoka, kukojoa mara kwa mara, macho kukosa nguvu ya kuona, uchovu, vitu vingi vinaanza kujitokeza katika mwili wa huyu mtu. Na anapoenda kupima sukari, basi anajikuta ana tatizo la sukari, lakini ni kwa sababu ya kongosho halifanyi kazi yake. Lakini tunaposema Song'wa Traditional Clinic, tuna dawa za aina tatu ambazo dawa hizi zinatibu kongosho kupona kabisa na linaanza kufanya kazi yake ya kuzalisha homoni ya insulin ili iweze kucontrol sukari kwenye mfumo ambao Mungu ameuweka. Na katika dawa hizi tuna dawa kama nilivyosema aina tatu. Tuna dawa moja inaitwa Tunde ambayo yenyewe inatibu sukari kuanzia level ya mtu sukari yake inaipanda kuanzia 9 kushuka chini, akitumia dawa ya Tunde atapona kabisa moja kwa moja. Lakini pia mtu ambaye sukari yake inapanda kuanzia 12 kushuka chini anatumia dawa yetu inaitwa Ntunde Extra ambayo ni advance ya huyu Ntunde, ambayo yenyewe inatibu sukari kuanzia 12 kushuka chini kupona kabisa. Lakini tuna dawa nyingine inaitwa Song'wa. Hii Song'wa ndio tunasema the top ya dawa ya sukari, kwa maana ya kwamba uwe na sukari ya kuanzia 13, 18, 25, unachoma sindano za insulin, sukari haisomi kipimo. Hii ndiyo tiba ambayo inatibu tatizo kupona kabisa. Kwa hiyo kama ni wewe una changamoto ya tatizo la kisukari, umeteseka muda mrefu na kushindwa kupona, tukushauri ufike kwenye kituo chetu cha Song'wa Traditional Clinic, utapata tiba ya kuweza kutibu na kupona kabisa tatizo hili la sukari. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka na tatizo la homa ya ini. Homa ya ini tunasema hepatitis B au homa ya ini ya kawaida. Tunaposema homa ya ini ziko za aina mbili. Kuna homa ya ini ya virus na kuna homa ya ini ambayo inatokana na maambukizi. Homa ya ini inayotokana na maambukizi ni ile ambayo tunaita ni hepatitis either B, C, D ama E. Lakini ile ambayo inatokana na lifestyle ni ile ambayo inapatikana kwa aidha mtu ametumia pombe kali nyingi kupita kiasi ikaenda kuleta shida kwenye ini, lakini pia yule mtu ambaye pengine ametumia dawa kemikali muda mrefu ikaenda kuleta shida kwenye ini, lakini pia mtu ambaye ameishi na ugonjwa wa UTI kwa muda mrefu bila kuutibu, kutibu najirudia najirudia, inaweza kuleta shida pia kwenye ini. Lakini pengine mtu alilishwa, alifanya kazi kwenye viwanda, kemikali ya viwandani, akawa anavuta, atumize protections zake za kujikinga, anaweza kujikuta ameingia kwenye hatari ya kupata shida ya homa ya ini. Hii ni ya kawaida, na hii homa ya kawaida hii haiambukizi, tofauti na hii ya virus ambayo tunasema ni hepatitis. Lakini hepatitis pia, hepatitis B ndio the top, ambayo ndo kubwa zaidi kuliko hizi zingine. Hizi zingine pia ni za virus, lakini nguvu zake ni ndogo kuliko hii hepatitis B. Na dawa yetu sisi ambayo inatibu tatizo la homa ya ini ambayo ni Magida, inatibu aina zote za virus, kwa maana ya homa ya ini ya hepatitis zote, hepatitis B, C, D, E. Na hii inatibu jamii na haitibu muonekano wa virus kwamba inaonekana kama ambavyo tunavyosema kwamba baadhi ya sehemu wanashindwa kuitibu kwa sababu wanataka wamuone virus anavyoonekana, wamuue, na kisha baadaye ndio wajue ni ipi inaweza kumuua virus huyu. Lakini kwa sababu ya tabia ama tabia ya hawa virus hawakai na umbo moja la muonekano kwa wakati mmoja. Leo anaweza kuonekana mwembamba, kesho anaonekana mnene, kesho anaonekana na miguu, kesho anaonekana na miguu. Kwa hiyo virus ni shapeless, hana umbo maalum ambalo anaweza ukalitambua kwamba umbo la virus ni aina kadhaa. Kwa maana hiyo basi, kwa hiyo inakuwa na changamoto pengine upande wa pili kumuua virus huyu. Lakini sisi tunaposema dawa yetu inatibu virus, maana yake kwamba inatibu jamii ya muonekano wa virus bila kujali wako wa namna gani, kwa sababu ni kama unapokuwa na dawa ambayo unasema dawa inaua wadudu warukao. Warukao maana yake kuna inzi, kuna mende, sio kuna nyuki, wote hao wanaruka, lakini kila mmoja na umbo lake. Sasa dawa yetu sisi inatibu jamii yote hiyo ya virus, ndio maana nasema inatibu hepatitis B, C, D, E zote. Na dawa hii inatumika ndani ya siku 14 kupona kwa mtu ambaye hajaanza kuonyesha dalili ya kuumwa, aidha kuwa na njano, kusikia vichomi, kujaa tumbo maji, au mwingine wakati mwingine kwa njano kwenye vidole na kadhalika. Huyu mtu anatumia ndani ya siku 14 ambaye hajaanza kuona dalili zozote za athari. Lakini mtu alianza kuathirika, maana yake ameanza kuona njano, vichomi na kila kitu, mtu huyu anatumia dozi ya siku 21 kupona. Na watu wote ambao tumewasaidia wakapona, tunawashauri baada ya kumaliza akishapima, tunawashauri wachome chanjo zote tatu ili wasiweze kupata maambukizi tena. Na wengi wamefanya hivyo, tukawapatia tiba, na baada ya kutibu wakapima wakapata negative, na baada ya hapo wakachoma chanjo na wakapona, mpaka sasa wako salama, kwa sababu jamii uliyokuwa unaishi nayo utarudi kuishi nayo. Kama usipochoma chanjo baada ya kupona, unaweza kujikuta ukaingia tena kwenye kundi la kuambukizwa. Kwa hiyo tukushauri, kama una ndugu yako ama ni wewe amekata tamaa kwa sababu ya homa ya ini, hepatitis ya kawaida au ya virus, utapata tiba ya kawaida. Tuna dawa inaitwa Kanya Plus. Tutembelee kwenye mtandao wetu wa kijamii ama tupigie simu au tutembelee kwenye vituo vyetu ambavyo tunapatikana Tanzania nzima. Lakini kama nilivyosema kwamba kwa tatizo la ile homa ya ini ambayo imeathiriwa kutokana na mfumo wa kawaida, tuna dawa yetu nimesema ni Nkanya Plus. Hii inatibu kwa homa ya ini ya kawaida, tofauti na hii ya hepatitis ambayo inatibu kumaliza kabisa. Lakini kuna watu ambao wana changamoto ya tatizo la kifafa. Tuna dawa yetu inaitwa Wande ambayo inatibu kifafa cha aina yoyote, kifafa cha kuanguka au kifafa kile cha kuduaa. Mtu anaweza kama ameduaa kwa dakika chache, baadaye anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hii ni kifafa aina ya pili. Lakini kifafa cha kuanguka pia dawa hii inatibu kifafa chote. Kifafa ni ile mishipa ya fahamu ambayo inapeleka ya umeme inapeleka taarifa kwenye ubongo, inapogusana inatengeneza shoti, na hii shoti ndio inaweza kusababisha mtu akaanguka ama akaduaa. Kwa hiyo tukushauri kama ni wewe ndugu yako aweze kufika kwenye kituo chetu apate tiba sahihi. Tunapatikana Tanzania nzima, Zanzibar na nje ya Tanzania kama DRC Congo, Zambia, kote huko unaweza kupata huduma nje. Na nje ya Tanzania kama Ulaya, kote kule tumekuwa tukituma dawa kwa uaminifu na watu wanapata dawa na wanasaidika.
Afya yako jukumu letu.